Uongozi kwenye ujasiriamali kwako kijana, ninaweza nikalitazama swala la uongozi kwenye dimension kadha wa kadha. Miongoni mwa hayo maeneo ni kama vile kuchagua timu ya kufanya nayo kazi. Hiki ni kitu muhimu sana, kuchagua timu ya kufanya nayo kazi, kuchagua timu ya kufanya nayo kazi. Ukiangalia vizuri, ukisoma neno Yesu kabla hajaanza chochote, hajaanza kuhubiri, hajaanza kusafiri, cha kwanza alionyesha swala la uongozi. Alichagua timu. Akachagua timu yake. Unajua kwa nini ni muhimu sana kuchagua timu imara wakati unafanya shughuli zako za kijasiriamali? Hakujawahi kuwa na timu mbaya, ila kuna kocha mbaya. Nataka utunze kwanza hiki kitu. Ukiona timu yako ni mbaya, mwenye makosa ni wewe, kwa sababu timu haikujichagua, timu uliichagua. Timu haikujileta, timu uliileta. Haikujifundisha, unaifundisha. Kwa hiyo lazima ujikite pia kwenye misingi ya uongozi. Ni muhimu sana kama kijana aliyemcha Mungu na anayemcha Mungu kufanya biashara, lakini katika msingi huu pia wa uongozi. Msingi wa uongozi ndio unatoa taswira na mwelekeo wa biashara, ndio unatafsiri kesho ya hiyo biashara, kesho ya huo uwekezaji wako uliofanya. Mfano kama ni kwenye kilimo, kama ni mama ntilie, labda umefungua genge la chakula, timu unayoichagua, mpishi unayemchagua, mhudumu unayemchagua, watu wa marketing unaowachagua, hawa ndio watatoa tafsiri ya biashara yako in future itakuwaje. Kwa habari nasoma Ezekiel 1:10. Kwa habari ya mfano wa nyuso zao, walikuwa na uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume, na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto, na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia. Sasa nataka niongelee uso wa simba kwako mjasiriamali. Uso wa simba, Biblia inamdraw simba katika eneo la uongozi. Huyu mnyama anayetajwa kwamba alikuwa na sura ya simba, alikuwa na uso wa simba. Kwa lugha nyingine, alikuwa ni mwanadamu lakini mwenye sifa ya uongozi. Alikuwa na sura ya ng'ombe kwa maana ana sifa ya kazi. Alikuwa na sura ya tai kwa maana alikuwa na maono. Sasa tunataka kuongelea sura ya uongozi. Ni manufaa gani makubwa utayapata ukiemploy misingi ya uongozi kwenye kazi, ukiemploy misingi ya uongozi kwenye kile unachokifanya kama kijana mjasiriamali. Ngoja nikwambie, kijana mjasiriamali atanufaika sana na misingi ya uongozi kwa sababu uongozi utatoa mwelekeo. Ni kiongozi ndiye hutoa mwelekeo wa kazi anayoifanya. Kiongozi ana kazi yake. Ya kwanza atakuwa mwanzilishi wa sera za kazi yake, ndiye mtunga sera. Lakini upande wa pili ndiye msimamizi wa sera, execution of the policy, msimamizi wa ile sera. Lakini tatu, ndiye mkaguzi wa ni kwa kiasi gani malengo yanafikiwa. Yaani wewe yale malengo uliyoyapanga ni ile misingi ya uongozi ndio itatoa mwelekeo, itakuongoza uandae chombo maalum, mifumo maalum ya kukagua ikiwa malengo yaliyowekwa yanafikiwa. Monitoring and evaluation of the goals. Kwa hiyo lazima ndani yako utunze misingi ya uongozi. Na kama nilivyosema, uongozi katika ujasiriamali unahusiana na mambo makubwa matatu au manne. Jambo la kwanza nimesema ni kuchagua timu utakayocheza nayo, timu utakayofanya nayo kazi. Ngoja nirudie tena na niweke vizuri hapa, nikazie sana. Ni timu utakayokuwa nayo ndio itaamua mwelekeo wa biashara yako in future. Ni timu utakayokuwa nayo ndio itaamua mwenendo wa biashara. Mwenendo wa biashara. Nimesema mwelekeo wa biashara, lakini hapa naongelea mwenendo wa biashara, kuingia na kutoka kwa bidhaa yako, utokaji wa bidhaa. Hatuanzishi bidhaa au huduma kwa lengo la kuiona, tunataka iingie na kutoka.
Kwa hiyo ni timu uliyoiandaa inafanyaje kazi? Mfano, nimefungua mgahawa, ninauza juisi, ninauza chakula, ninauza vitafunwa. Timu nilionayo ndio itaamua vitafunwa vyangu viweje, viwe na standard gani, kwa maana ya ubora wa huduma. Ubora wa huduma ni hii timu, ubora wa huduma, ubora wa bidhaa iweje, kama ni juisi iweje, usafi wa mazingira yale uweje. Kwa hiyo ni kazi ya timu uliyoiandaa kufanya hayo yote. Lakini timu inatoka wapi? Hii timu inatoka ndani yako kama kiongozi. Hii timu inatoka ndani yako kama kiongozi. Lazima utoe mwelekeo wa jumla wakati unachagua hiyo timu yako. Lakini kutoka ndani ya ile eneo la hiyo timu, utendaji wa pale, timu ndio inaamua marketing ya biashara yako. Nisikize vizuri hapa, lazima niweke vizuri hapa. Naongea na wajasiriamali wa aina zote, vijana, lakini pia hata na watumishi wa Mungu. Kuna makosa makubwa sana yamefanyika. Lazima mjue marketing ndio inataja ukubwa wa biashara na mwenendo wa utokaji wa ile biashara. Kwa hiyo ile misingi ya uongozi pamoja na mambo mengine itakusaidia kwenye kunadi, kwenye kutangaza biashara yako. Unawapataje watu wazuri wa kutangaza biashara yako kama kiongozi? Chagua timu. Chagua timu ambayo itainadi biashara yako. Lakini kitu kingine, kama kiongozi, wewe ndio utaamua tija ya biashara. Tija ya hiyo biashara. Lazima ujue wateja wote wanahitaji huduma zenye tija, wanahitaji bidhaa au huduma zinazokidhi haja zao. Kwa hiyo ni kutoka kwako kiongozi na timu uliyoiandaa. Kwako kiongozi na timu uliyoiandaa, tutapata watendakazi wazuri, tutapata wauza mandazi wazuri watakaobeba mandazi katika hali ya usafi, watakaobeba matunda katika hali ya usafi, wataobeba juice kwenye hali ya usafi, watafikisha kwa wateja wakiwa na lugha nzuri, watawasiliana vizuri, watarudisha ile heshima ya kazi uliyowapatia vizuri. Kwa hiyo ni wewe kiongozi, lazima uzingatie misingi ya uongozi. Lazima uzingatie misingi ya uongozi. Kama tulivyosoma hapo kwamba wale wanyama wanne walikuwa na nyuso za simba. Walikuwa na nyuso za simba. Maana yake walikuwa na sifa ya uongozi ndani yao. Ukitaka kujifunza vizuri, wakati Daudi amemkimbia Sauli, wakati Sauli anamtafuta Daudi ili kumwangamiza, Daudi alivyokimbia, Biblia inasema ya kwamba alipokimbia aliondoka na watu wachache wa hali ya chini. Miongoni mwao alikuwepo Joab pamoja na Abishai. Aliondoka na Joab pamoja na Abishai. Alipofika huko mbele, hawa hawa wachache wadogo walioonekana chokolaa na watoto wa mtaani, waliokuwa hawana sifa za kijeshi kama ilivyokusudiwa, hawa hawa ndio aliwatrain kama kiongozi. Na ukienda kusoma vizuri kwenye kitabu cha Samueli wa pili kuanzia sura ya 17 18, unakuta Joabu na Abishai waliokuwa wa mtaani ndio majemedali wa vita. Kwa nini? Aina ya kiongozi waliokuwa naye. Alikuwa na uwezo wa kudraw out kilichokuwa ndani yake na kuwapa wengine. Aina ya kiongozi inaamua aina ya wafuasi. Aina ya kiongozi inaamua matokeo ya kazi. Aina ya kiongozi. Ngoja nikuonyeshe. Kwa kipindi cha miaka 5 hapa kwetu Tanzania tulikuwa na Rais Magufuli. Alitoa mwelekeo wake. Ilifikia hatua hata mahali ambapo hayupo watu wanaishi kama yupo. Kwa nini? Uongozi. Aina ya uongozi alio practice, aliyousimamia. Kwa hiyo kama kijana mjasiriamali unayemcha Mungu, lazima umwombe Mungu Sana roho ya maarifa ya uongozi, lakini usiishie kuomba. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini majawabu yatoka kwa Mungu. Unaandaaje? Unaandaaje? Utajiandaa kwa njia moja au nyingine. Hakikisha unahudhuria madarasa ya uongozi. Hakikisha unahudhuria, unasoma vitabu vya uongozi. Hakikisha orbit yako, watu wako wa karibu ambao wanakuzunguka, watu wanaokuzunguka wewe ni watu wa aina gani? Maana lazima ujue hivi tulivyo ni matokeo ya watu wanaotuzunguka. Hivi tulivyo ni matokeo ya watu wanaotuzunguka. Lazima ujue watu wa kuambatana nao pia. Mara nyingi tumekosea watu wa kuambatana nao. Tumeambatana na watu tu wale ambao tunamjua huyu ni mwombaji mzuri, huyu ni mwimbaji mzuri, huyu ni kaka yangu, ni dada yangu, ni mwinjilisti, ni mhubiri mzuri, huyu ni mchungaji, yani tunatamani kufanya biashara lakini tunaambatana na watu ambao hawana kipawa cha biashara. Sio uongozi. Sio uongozi. Kama kiongozi, ili ukue katika maarifa ya uongozi, lazima uambatane na viongozi wazuri. Viongozi wazuri kwenye maeneo hayo ya ujasiriamali. Hayo maeneo ya ujasiriamali. Mara kadhaa nimejaribu kupita na kusoma kazi za watu mbalimbali, lakini nimejaribu kufuatilia mambo mbalimbali hata mtandaoni. Ninaona vijana wadogo ambao wanafanikiwa katika ujasiriamali. Neno moja lazima ulijue. Biblia haijaandaliwa kwa ajili ya watu waliookoka na Wakristo. Biblia ni kwa ajili ya watu wote. Na kanuni za kufanikiwa za kimungu sio kwa ajili ya waliookoka na wasiookoka, ni kwa ajili ya watu wote. Anaposema nitabariki kazi ya mikono yako, sio wewe uliokoka peke yake. Sio wewe uliokoka peke yake. Hata ambaye hajaokoka akifanya kazi ya mikono kwa kuzingatia miko ya kazi, anafanikiwa. Anafanikiwa. Kwa sababu gani? Mungu ameziweka kanuni zake kwa watu wote. Kwa hiyo kanuni ya uongozi ni kwa ajili ya watu wote. Useme mimi nimeokoka nitafanya tu biashara, iko neema ya Mungu. Ngoja nikwambie, tunatamani sana miujiza ya kimungu, lakini hatutaishi kwa miujiza. Iko miujiza kwenye biashara, ipo, sikatai. Lakini kinachoweza kufanya biashara idumu na iende mbali sio miujiza, ni kanuni. Kanuni gani hizi ninazokwambia? Miongoni mwao kanuni ya uongozi, usimamizi bora wa kazi. Wewe ni kijana umeokoka, unafanya biashara, ni mjasiriamali. Ili ufike mbali lazima uwe na roho ya uongozi. Lazima ujifunze misingi ya uongozi. Lazima upush kama kiongozi, uchague timu kama kiongozi. Mtu akiharibu usimwadhibu kwa maombi, usimwelekeze kwa maombi. Ameharibu, mkalishe, mwelimishe, mwadhibu ikiwezekana, mbadilishe kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Pengine eneo lilomweka hajafiti, umemweka eneo la marketing, lakini ni mkimya, hajui kuongea. Huyu unayemuona msafi sana, mweke ikiwezekana eneo la usafi, ana ubunifu nalo. Kwa hiyo ni kiongozi ndiye ataamua aina ya ubunifu kwenye kazi zake. Narudia tena, katika ujasiriamali, ujasiriamali ni zaidi ya biashara ya kuuza na kununua. Ujasiriamali tunaongelea uzalishaji mali kwa kutumia mifumo ya ubunifu na inayoleta maendeleo endelevu kwa ajili ya leo na vizazi vinavyokuja. Hatutegemei ufungue biashara leo, baada ya mwaka mmoja ufunge. Kwenye ujasiriamali tunatamani kuwa na mlango mmoja wa kuingilia, tusiwe na mlango wa kurudia nyuma. Tukianza kazi tunategemea umeanza biashara pamoja na kuyumba, pamoja na kutikisika, lakini tunahakikisha kila siku unapiga hatua moja. Lakini kitu cha mwisho kwenye hili swala la uongozi, lazima kila siku uwe na sera moja ya kutatua changamoto. Ngoja nikwambie kwa nini nasema kwa kiongozi, kwenye huu msingi wa uongozi lazima kila siku uwe na sera ya kutatua changamoto. Kwa nini? Na hapa ndio pamewekwa central, the center of your business, the center of your entrepreneurship, The center of your prosperity iko hapa, iko hapa. Kwa nini? Kwenye msingi wa ubunifu ndani ya uongozi wako. Kama mjasiriamali, wakati unatunza misingi ya uongozi, weka huo msingi wa kutatua changamoto za watu kila siku. Kwa lugha nyingine, msingi wa ubunifu. Msingi wa ubunifu kama kiongozi. Kwa nini wakati mwingine meneja analipwa sana kwenye kampuni? Ni kwa sababu kazi yake kama kiongozi sio kusimamia watu, ni kila siku kubuni namna ya kutatua changamoto. Kwa nini? Pesa nyingi zimefichwa ndani ya matatizo. Kwa nini? Kwa sababu watu wana changamoto, watu wanahitaji problem solver. Problem solver. Hatuhitaji watu wanaolia kwenye ujasiriamali, tunahitaji watu viongozi ambao wako tayari kutatua changamoto ambazo zimezunguka jamii. Ngoja nikwambie, jamii imezungukwa na changamoto, sio kwa bahati mbaya. Changamoto zipo ili kuleta mlishano, ili mwenye pesa ampatie asiye na pesa. Wakati gani utaichukua ile pesa? Wakati umekuja kama jibu la swali alilokuwa nalo. Wakati umekuja kama jibu la swali alilokuwa nalo. Ukiweza kusimamia haya mambo matatu kwenye uongozi, ujasiriamali utakulipa. Biashara unayofanya haitasimama popote, haitakwama. Watu watakuwa wanashangaa kila siku umepiga hatua moja. Wote mtaonekana mnayumba, lakini watashangaa your boat is sailing. Wataangalia boti yako inatembea, mawimbi ni makali, boti inatembea. Kwa nini? Kama kiongozi utakuwa umetunza misingi hii mikubwa mitatu ndani yako. Msingi wa kwanza utakuwa umetunza msingi wa namna ya kuselect timu yako, kutengeneza orbit, watu waliokuzunguka na matukio wanayoyafanya na kazi wanavyozifanya na namna wanavyofanya. Lakini kitu cha pili, wewe kama kiongozi utaandaa mfumo mzuri wa marketing, kutangaza biashara yako, maana lazima ujue hauko peke yako unayefanya hiyo biashara. Na kitu cha tatu, lazima uwe na msingi wa kutatua changamoto za watu, changamoto za jamii. Kwa lugha nyingine, uwe mbunifu wa kila siku, kila siku kama kiongozi. Ukiweza kufanya hayo, na kuhakikishia Mungu atakubariki, kazi zako zitaenda mbele. Hautakuwa tu mtu wa kuomba kila siku kwa ajili ya biashara, utakuwa mtu wa kuomba na kuona mafanikio. Yako mambo matatu ya kujifunza: ziko baraka, yako mafanikio, alafu yako baraka pamoja na mafanikio. Sio wote waliobarikiwa wamefanikiwa, na sio wote waliofanikiwa wamebarikiwa. Kwa hiyo wako watu ambao baada ya kubarikiwa walifanya kitu wakafanikiwa. Baraka ni neno, mafanikio ni matokeo ya kile ulichotamkiwa. Kwa hiyo ukisimama vizuri kijana, ukisimama vizuri we mjasiriamali, ukifanya vizuri utafanikiwa. Zote zilizotajwa kuwa baraka kwako zitabadilika, zitakuwa mafanikio. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Karibu tena kwa vipindi vyetu vinavyofuata vya kijana na ujasiriamali. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Simon Bigambo Chozaile, mwalimu mkufunzi wa masuala ya vijana na ujasiriamali.